Wakitoa taarabu na Zuchu naona itauza kabisa.
Eh?
Yule dogo nilivyomuona sauti yake na kila kitu. Wakitoa ngoma ya taarabu akamshirikisha Zuchu na Khadija Kopa itauza.
Ah, yani D Voice amweke mama na mtoto.
Kwa ngoma ya taarabu mipasho.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Juzi Diamond aliamua kuongeza mwanamuziki mwingine kwenye lebo yake. Nadhani umesikia hizo habari kwamba Diamond sasa hivi ana mwanamuziki mpya, kipaji kipya kabisa kimeingia tena pale mjengoni WCB kwa mara nyingine. Diamond yuko na new artist ambaye ni D Voice. Umeonaje utambulisho huo wa mwanamuziki mpya pale WCB kwa Diamond Platnumz?
Umesema nimesikia, sijasikia ila nilishuhudia sababu toka tangazo lile New Artist Levels ni nani, nilikuwa nalifuatilia Wasafi TV, ndio maana nikawa nakwambia nilikuwa naona zile show za marudio za Wasafi Festival nazifuatilia, sababu wakati naumwa sikutaka kabisa mambo ya kufuatilia mambo ya kwenye TV, sikutaka kuingia kwenye mitandao kujua nini kinachoendelea. Ilikuwa busy sala na dua asubuhi, mchana, jioni na usiku, ili Mwenyezi Mungu na daktari wangu na mganga wangu namba moja Yesu Kristo waweze kuninyanyua niweze kutembea tena nikiwa na afya njema. Kwa hiyo sikuwa busy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile tukio mpaka linakuja kufanyika live pale Masaki nilifuatilia mwanzo mwisho. Kamuona dogo, nikajua kumbe ndio huyu dogo aliimbaga nyimbo fulani. Uzinduzi nikaushuhudia kama ulivyokuwa, japokuwa ulikuwa umepoa sana, tofauti na utambulisho wa Zuchu. Kwa hiyo huu wa huyu dogo ulikuwa umepoa sana, watu mpaka inafika saa 5 saa 6 haikuwa vile, sofa zile zilikuwa wazi, magepu kibao. Kwa hiyo hata Diamond mwenyewe alipopanda jukwani na yule dogo hakuwa na mizuka ambayo mimi namjua Diamond akiwa na mzuka. Unajua si wasanii, ukiandaa kitu ukiwa hata chumbani ukipiga simu, bwana vipi huko, bwana, watu wanaanza kusogea sogea, inakukata stimu. Lakini unapopokea simu na kuambiwa mwanangu huku nyomi, yaani kama kuna kamnyweso, wa Kenya wanasema kamnyweso ka kilevi kako pembeni, basi kanashuka kivibe kitafakari sasa lile jukwaa, kwa sababu jukwaa unakuwa umeshaliona, tunasemaga liaso. Liaso ulishalifanyia mazoezi saa 9 jioni, saa 10, alafu baada hapo mitambo ulisha testi, unaenda sasa hotelini. Kwa sababu jukwaa ulishaliona kila kitu. Kwa hiyo sasa ukiwa chumbani una imagine sasa naenda kufanya nini pale. Sasa hata kama show iko live kama hivyo Wasafi Festival inavyokuaga live, mkiwa chumbani inaonyeshwa kwenye TV yako chumbani, unakuwa unaona kinachoendelea kule uwanjani. Kwa hiyo ile mizuka inakuwa ina. Kwa hiyo ukishaona jambo mpaka saa 5 usiku da, watu hamna, watu wanajikongoja, stimu ile inafanya nini? Inakatika. Kwa hiyo
wengi wanamkosoa Diamond kumsaini ama kumtambulisha mwanamuziki wa Singeli kwenye lebo yake. Labda hii imekaaje kwako?
Singeli ndio naweza nikasema ni mziki wetu wa asili kabisa wa Tanzania. Kama na yeye kaona kwamba wanahitaji kupush. EFM wamepush sana mziki wa Singeli, ndio media ya kwanza kuishikilia Singeli mpaka Singeli sasa hivi hadi mikoani inakubaliki ikipigwa kwenye madisco, kina Sholo Mwamba, kina Dulla Makabila wanazunguka nchi nzima wanapiga show kwa sababu ya Singeli. Kwa hiyo na wenyewe kama Wasafi Media pamoja na WCB Label wameona kwamba wanahitaji na wenyewe wapush mziki wa Singeli. Inaweza ikawa ni vision nzuri kuipromote Singeli kwenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo wakazia hapo hapo, wakiweza waongeze hata wasanii wa Singeli wawili watatu. You never know, Singeli inaweza ikaje katusua ikawa ndio bendera ya kuitambulisha Tanzania. Kwa hiyo muziki wa kuigaiga mapiano ni ya South, beat za wa Nigeria ni wa Nigeria. Tunapiga haya manyimbo na kina Koffi Olomide ni mabolingo ya Wakongo. Kwa hiyo tunazidi kupeperusha bendera za Kongo, tunapeperusha bendera ya Tanzania, tuna nani ya Nigeria, tunapeperusha bendera ya South Africa kwa kupitia mapiano. Kwa hiyo tumekuwa ni watu tuna promote bendera za mataifa mengine kuliko, kwa sababu sisi hatuna muziki wetu. Lakini kama hatuna muziki wetu hatujaamua kupromote kwa sababu Singeli ipo. Kwa hiyo tukikaa pamoja media Maproducer, wasanii bwana ni hivi na hivi. Wenzetu hawajaja tu na mapiano kwa mtu mmoja tukaibuka. Ni kuanzia Nigeria wanakaaga hivyo, wanaamua hivi. Kwa mfano sasa hivi muziki wa Nigeria nimeufuatilia sana kama nilivyokuambia. Ukiangalia kuna nyimbo ya Davido, kuna nyimbo ya Ayra Starr, kuna nyimbo hii Single Again ya Harmonize. Hata Alikiba nyimbo zake kama hii ya Say Huku pamoja na hii nyimbo yake na Mario. Kuna beat fulani hivi utasikia ka flavor fulani kama piano kwa chini sana. So lile la moja kwa gung gung kisisini, ushaelewa? Yani kwa chini. Kwa hiyo wa Nigeria wameswitch kutoka kwenye ule mziki wao ambao walikuwa nao wakina Wizkid na wengine. Sasa wamekuja tena na flavor nyingine mpya, lakini ni ya kwao, sio ile mapiano 100%. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukienda kusikiliza hizo nyimbo, hata kuna nyimbo ya Tems, kuna nyimbo ya Nina Ola ya Nigeria na nyimbo nyingi nimezisikiliza. Wana beat fulani kama ya Single Again, I'm Single Again ya Harmonize. Ushaelewa? Kwa hiyo tunavyoenda hivi inaweza ikaje kajikuta mziki wa Tanzania sasa umepata kwamba huu ndio mziki wa Afrika. Sio, umeelewa vizuri? Kwa mshabiki anayefuatia mziki akasikilize hizo beat za sasa za Nigeria. Hawako kwenye mapiano, wamehama kwenye mziki wao waliokuja nao. Sasa kuna beat fulani wanazifanya, lakini ukitaka hizo beat uzielewe vizuri, sikiliza I'm Single Again ya Harmonize. Yeah.
Wa Nigeria.
Yeah. Kwa hiyo kusign WCB msanii wa Singeli wa sign na mwingine na mwingine, wakina Dulla Makabila wapo wapushi, wakina na wengine wapo, wakina mzee wa Bwax wa wapushi. Naamini inaweza Singeli ikatoboa, kwa sababu kuna kipindi ilitoka Singeli Lava Lava na nani yule mpaka wakina wasanii wa Marekani wakawa wanaicheza. Kwa hiyo tulitaki alikuwa nani Swizz Beatz pamoja na mke wake Alicia Keys walicheza ile ngoma ya Singeli ile.
Mwenye mwanya yule
Kwa hiyo we can, sisi sio we are African, we are Africa, we are Africans, sio we are African. African yani kwamba ni mtu ambaye hawezi African, lakini sisi we are Africans kwamba we can. Kwa hiyo tunaweza.
Kwa hiyo sasa hivi Diamond anakwenda kuipeleka international zaidi Singeli.
Ya kwa ukubwa wa Diamond pamoja na media zake kuanzia Instagram na vitu kama hivyo na Wasafi wenyewe na nguvu yao kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakaipeleka, kwa sababu kuna ngoma mle kafanya na Lava Lava, kuna ngoma kafanya na Diamond mwenyewe, kwa akija kuna ngoma kafanya na Mbosso, dogo atafika parefu. Yeah.
Unambless kabisa.
Yeah, mimi sinaga jealous. Mimi ni mwanaharakati, serikali inatambua ni mwanaharakati wa sanaa. Kwa hiyo kama ni mwanaharakati napigania maslahi ya wasanii, nitakuwaje na chuki na watu fulani na watu fulani wakati napigania industry nzima ya sanaa ili changamoto, dhuluma, dictatorship iliyopo watoto wetu wasije wakaikuta, wakute njia ya lami, wasirithi vipaji vyetu wakakuta njia yenye milima na mabonde, yenye mashimo, yenye miba, yenye inge zinazotusulubu kila siku, tukute tumeshazika, tumeshaua kila kitu. Tuwe wakute wao njia ya mwanga yenye mteleze tu, lami mwanzo mwisho.
Wengi walitoa maoni kwamba ujio ama D Voice kujiunga WCB, huenda kuna baadhi ya wasanii wa pale WCB wakazimwa kabisa na D Voice. Labda hii imekaaje kwako Konki Master?
Ni ngumu. Hilo haliwezi kutokea. Hilo haliwezi kutokea. D Voice atabaki D Voice, Zuchu atabaki Zuchu, Mbosso atabaki Mbosso, Lava Lava atabaki Lava Lava, Diamond atabaki Diamond.
Kwa hiyo D Voice ata play part yake.
Ata play part yake tu. Kama D Voice na singeli zake akitaka kwa sababu ule dogo nilivyomuona hata taarabu. Wakitoa taarabu na Zuchu naona itauza kabisa. Yule dogo nilivyomuona sauti yake na kila kitu. Na ni mwandishi mzuri. Wakitoa ngoma ya taarabu akamshirikisha Zuchu na Khadija Kopa itauza.
Yani D Voice amweke mama na mtoto.
Kwa ngoma ya taarabu mipasho itauza.
Itaenda viral kweli kweli.
Akija tena kwenye nyimbo za Uswahilini, bingwa wa nyimbo za Uswahilini Mbosso yupo pale. Ishara Selemani.
Selemani.
Ukija Lavalava naye unamjua kwenye mambo ya kulialia haya. Mahaba mahaba na Dogo naye wakipita itakuwa hivyo. Kija tena kwa bosi wao Diamond hivyo. Kwa hiyo Dogo atafanya mziki wa kila aina akiwa pale WCB.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.